Taarifa tahadhari kwa umma kuhusu maji ya chemchemi iliyopo pembeni mwa bahari ya Hindi katika shehia ya Msuka, Msuka Mashariki, wilaya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Ndugu waandishi habari, ndugu wananchi, hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii zilisambaa taarifa za kuwepo chemchemi inayotoa maji ambayo ukinywa maji hayo ni tiba ya magonjwa mbalimbali. Maji haya yanapatikana katika chemchemi iliyopo ndani ya bahari katika shehia ya Msuka Mashariki, wilaya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Ndugu waandishi habari, ndugu wananchi, wamejitokeza watu mbalimbali kutoka kisiwa cha Pemba na nje ya kisiwa cha Pemba ambao hufika kwa wingi katika eneo la chemchemi hiyo na kuchukua maji hayo katika vyombo tofauti ikiwemo madumu, mageleni, chupa na vyombo mbalimbali, ndoo, na maji hayo wakiamini kwamba ni tiba ya magonjwa mbalimbali. Ndugu wananchi, baada ya kupata taarifa hiyo, Wizara ya Afya ilituma wataalamu wake kwenda kuchukua sampuli ya maji hayo kwa lengo la kuyafanyia uchunguzi ili iweze kuthibitisha kwamba maji hayo ni tiba na kama inavyoaminika katika jamii. Sampuli zilizochukuliwa zilipelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa ajili ya uchunguzi wa maabara ili tuweze kuthibitisha madai ya kwa maji haya ni tiba kwa wagonjwa mbalimbali na yapo salama kunywewa au kutumika. Ndugu habari, baada ya uchunguzi wa uchambuzi wa kina wa maji hayo, uchunguzi umebainisha mambo yafuatayo. Wa kwanza, baada ya uchunguzi huo umeonekana kwamba mna vimelea vinasababishwa magonjwa ya kuharisha, bakteria wa E. coli wa idadi kubwa sana, kati ya 220 hadi 1800 kwa kila lita moja. Kwa kawaida maji ya kunywa hayatakiwi kuwepo na hata kimelea kimoja cha aina hiyo. Pili, pia uchunguzi umebaini kuwepo vimelea vinasababisha ugonjwa wa kuharisha aina coliforms wa zaidi ya 1800 kwa kila moja za maji. Kwa kawaida vimelea hivi vinahitajika viwemo kwa maji ya kunywa, lakini isiyo zaidi ya watatu kwa kila lita moja ya ujazo wa maji. Na tatu, uchunguzi huu vile vile umebaini kuwepo wa chloride kwa kiwango kubwa sana, ambapo wataalamu wetu wamebaini kiasi cha upimo wa kuanzia 1490 miligram kwa kila lita moja hadi mpaka 2059 kwa miligram kwa kila lita moja. Kwa hivyo hicho ni kiwango kikubwa sana. Na nne, kiwango cha chumvi saliti kibainika kwamba kiwango cha kupima ukali wa chumvi cha baina ya 2.8 na 3.8 PSU, ambapo ni zaidi ya kiwango kinachokubalika katika maji ya kunywa. Maji ya kunywa yatakiwa yawe na 0 PSU. Ndugu wananchi, kutokana na matokeo hayo ambayo nimeeleza hapo juu kwamba katika vipimo hivi kuna nukta nne hizo, maji haya yana mushkili mkubwa sana. Ndugu wananchi, kutokana na matokeo hayo yametuthibitishia kwamba maji haya yamechafuliwa na kinyesi cha viumbe hai na pia kuna kiwango kikubwa cha kemikali ambazo sio salama katika mwili wa binadamu. Kwa maana hiyo basi maji hayo si salama kwa kunywa, na kama tukiendelea kuyatumia yanaweza kuathiri afya zetu na kupelekea matatizo makubwa sana ya kiafya yafuatayo. Kwanza, magonjwa ya kuharisha ikiwemo kipindupindu, kupatikana na kupata maji mengi mwilini, na pili, kupata maumivu makali ya tumbo, na baadaye unaweza kupata vidonda vya tumbo, na baadaye ikabidi uhitaji matibabu makubwa. Ndugu wananchi na ndugu waandishi habari, napenda kuchukua fursa hii kuomba Wazanzibari wenzangu wote kwamba taarifa iliyosambaa katika mitandao ya kijamii hapa nchini kwamba maji yanapatikana katika chemchemi iliyopo katika bahari ya Hindi Katika shehia ya Msuka Mashariki, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, hayawezi kutibu ugonjwa wowote na tuzipuuze taarifa hizi kuwa hazina ukweli wowote. Badili yake inaweza kutuletea madhara makubwa katika afya zetu. Ndugu wananchi, aidha na pia ni wanasihi wananchi wote kwamba mtu yeyote ni matatizo ya kiafya afike katika kituo cha afya au hospitali iliyo karibu naye kwa ajili ya uchunguzi na matibabu, na tuache kabisa kutumia maji haya kama ni tiba, kwani inaweza kutuletea athari zaidi katika afya zetu. Wizara ya Afya ina jukumu la kukinga. Wizara ya Afya ina jukumu la kutoa elimu ya afya. Kwa kutimiza malengo hayo, uchunguzi umefanywa, maji haya hayafai kutumiwa na binadamu. Mimi kama waziri wa afya mwenye dhamana mambo ya afya nchini, naomba kwa nasi Wazanzibari wenzangu, kuanzia hivi sasa baada ya tangazo hili, waache kabisa kutumia maji haya kwa ajili ya kunywa au kwa ajili ya tiba. Vyombo vinavyohusika na usalama vichukue hatua za haraka ili kuweza kuhifadhi afya za wananchi wetu. Ndugu wananchi na habari, mwisho kabisa ni wito wangu kwa Wazanzibari wenzangu kuwa chonde chonde tuwachane na haya maji. Hayana faida wala sio tiba ya maradhi yetu. Asanteni sana.